Airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Social media ni double-edged sword. You can use it to be enlightened or use it to poison your mind. Kwani ni kesho. Make sure you are happy in real life, not just on social media. Use social media to show who you are, not what you stand for. Kwani ni kesho. Don't let social media fool you. It's not real life.
Kwani ni kesho? Maanake niko na jamaa ambaye watu wengi sana wanamfuatilia kwenye mitandao, especially kupitia kwenye mtandao wa Instagram. He goes by the name WIZZO 58 ambaye niko naye hapa. Jitambulishe mwenyewe akusikia.
Boy wa Kismat hapa na operate na favor ya Sagodi.
Ehe.
Kwani ni kesho. 5 ni 8.
Kwanza jina lako halisi ni nani? Jina ambalo ulipewa na wazazi wako.
Jeffrey Wizzo Maina.
Aha, Jeffrey Wizzo Maina. Na hii Wizzo 58 inatokana na nini?
58 ni sublocation yangu.
Aha. Yaani pale unatokea ambao ni
Section 58 Nakuru.
Oh, so ulikuwa raised in Nakuru?
Rezi Nakuru nikakuja Buruburu bado ni 58 ikakuwa 58.
58. Ah, ndio jina likabaki 58.
58.
So maisha ya Nakuru kwanza yalianzaje? Yalikuwaje?
Maisha ya Nakuru ni poa tu, mimi sicomplainigi kuhusu maisha na adapt.
Eh. Aha, una adapt na situation vile inakaa.
Ni hivyo venye inakaa.
Aha. So ulimaliza chuo na nafahamu kwamba ulisomea Western Kenya, right?
Yeah.
Ulisomea wapi?
Viga.
Vihiga.
Viga High School.
Umesoma kama shule ngapi jumla, yani baadhi ya shule ambazo umesoma?
High school ni moja, lakini primary nilikuwa na relocate.
Eh. Kisa.
Nimesomea Nairobi, nimesomea Coast na Nakuru.
Aha. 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 Nini ilikuwa inakufanya unahamahama?
Si mzazi, mapato.
Oh, ah, okay. So ulikujaje Nairobi na ulipokuja Nairobi hustle yako ilikuwa nini? Hustle yako ya kwanza kabisa ulipokaa tu Nairobi.
Nilikuwa jamaa wa Gikomba.
Oh, Gikosh.
Gikos.
Eh, mambo na pamba na nini?
Nimekulia hapo sana. Hadi niko na tattoo ya Gikomba.
Eh, iko pande gani hiyo tattoo tuone? I say.
Ndio hii Gikomba Market.
Gikomba yaani ilibidi ujichore mpaka tattoo ya Gikomba.
Sina i appreciate.
So kazi yako ya kwanza, hustle yako ya kwanza ilikuwa ni mambo na kuuza
Outfit na sneakers. Hadi nimestick tu hapo.
bado unafanya? Oh, mpaka sasa hivi unafanya hiyo job? I see. So hiyo kazi ikoaje na kupatia kipato namna gani, imekuwezesha kufanya nini na nini ambayo unasema kwamba kutokana na hii job Mungu amenisaidia nimeweza kufanikisha hii na hii?
Imenisaidia, nilisuka keja.
Aha.
Ilikuwa nimelipa lipa bills zangu.
Aha.
Nakulia hapo.
Okay.
Hapo naingia hapo nachambua na ile bei yangu afu nawalipua na ile bei mbaya. Kwani kesho.
One thing with you, katika mtu akikuangalia ni meno yako. Meno ni silver kweli ama nini?
Silver ukweli.
Eh.
Bado njoo hii tattoo ya silver 925.
Eh. Kwa hivyo meno umeweka ni silver yenyewe.
Ni silver legit.
Kwa nini ulichoose kuweka meno ya silver kwenye mdomo?
Nimereziwa na culture hiyo ya hip hop.
Aha. Unapenda hip hop. So wewe kwenye usanii pia huko.
Niko kwa usanii.
Aha.
I hate how parents confuse education for intelligence. Degree don't equal intelligence. Kuna wasio kuna all education in the world but no damn common sense. You can buy a degree but you can't buy common sense. Applying critical thinking and common sense is key. Mzazi, book sense don't equal to common sense. Either way, education is essential. Kwani ni
Kingine pia ninaona umevaa mapete.
Pete.
Yanaashiria nini haya mapete?
Sio tu culture ya hip hop tu ya usanii.
Kuna watu wanasema kwamba kila pete huwa ina sababu yake. Ukiona especially kama zina hizi vitu huku zinakuwa na maana yake. Zako zinamaanisha nini? Ama
Hizi ni ya usanii tu. Alafu na appreciate jewelry.
Okay. Aha. Aha. Tukizungumza kuhusiana na muziki wa hip hop, tukizungumza kuhusiana na hip hop, hatuwezi kosa kuzungumza kuhusiana na vitu ambavyo vina ama wasanii ambao wanatajika kwenye hip hop na hapa nchini Kenya na Afrika Mashariki, mashariki mwa Afrika, Afrika nzima. Msanii ambaye amekuwa akitajika sana ni Khaligraph Jones ambaye imeonekana kama ambao wewe umekuwa kidogo ukimtupia mikuki sana. What's up with you na Khaligraph Jones? Nini mbaya?
Ilikuwa constructive criticism lakini watu wakadhani ni hate. Mi naongeaga tu kitu reality. Mi ni mtu honest, si impressive.
Oh.
Nakwambia kama venye iko kwani kesho.
Vile iko. Yeye alikukosea wapi? Nini ambayo ulimkosoa?
Ni ile ngoma ya Luku ni moto.
Aha.
Hapo ai Mi ni nigga with good taste of clothes and sneakers. Mambo wa Luka hapo niliona alitupima. Hapo hakuna nguo ya Gikomba. Hizo si za Kamkunji maimbo.
Kwa hivyo nguo za Gikomba ndio nguo, ndio luku za.
Legit. Ni mtu mi naonaga akivaa kitu counterfeit, naona ni kama common sense.
So
Ni common sense ni kama ana.
Wasanii gani ambao unafikiri kwamba wanapiga luku vizuri sana hapa Kenya? Msanii ambao ukisema kwamba huyu katika luku huyu amejitahidi ni kama nani?
Jua Kali.
Jua Kali?
Kuna Jua Kali.
Jua Kali anaongoza kwa luku.
Kwa Luka kwa sawa.
Mwingine ambaye anapiga luku.
Look za maji. Nani mwingine? Niko na B-Boys. Brooklyn Boys.
Madem, dem gani hapa Kenya anapiga luku ya hatari?
Kwa wasanii. Dem, siko sure.
Ama ufuatilii?
Sijawahi fuatilia.
Okay. So kwa hao jamaa ambao wanachukulia kwamba uko na beef ama unamdiss sana Khaligraph Jones, maana ushaitoa mpaka clip, yani ni kama ambao unamuiga, yani ukimdiss yani moja kwa moja. Kwa watu ambao wanachukulia kwamba uko na beef na yeye, unaweza ukawaambiaje?
Sijawahi beef. Ni constructive criticism.
Aha. Na kama anakucheki Khaligraph Jones unaweza mwambia?
Ambia Khaligraph kwa look hapo mi sikutambui, lakini mi ni mtu na promote culture of ambitions. Unaona yeye amejituma penye amekuwa anapiga tu hapo, lazima ni appreciate.
Kweli. Anafanya vizuri.
Hapo amejitoa kwa block, umejitoa ni bondo ama hafi, umejiweka penye huko sahi, hapo lazima ni appreciate.
Aha. Okay, wewe mwenyewe kwenye usanii?
Mi kwenye usanii naona mambo imeanza kujipa, Mungu anafungua mlango.
Aha. So unaingia kwenye sanaa ya muziki moja kwa moja. Aha.
Kwani ni kesho?
Okay. Kuna kitu ambacho ningependa kujua ambayo ni kuhusiana na madem. Unajua eh?
Wapoa.
Kwanza uko na dem?
Mi niko na wapoa wengi.
Uko na wapoa wengi?
Wengi, si wana DM. Wanadai kuhang na team.
Mademu wana ku-DM kinoma. Kama nani? Celebrity ambaye unakuta kwamba anavamia sana DM yako. Usiogope kusema.
Si ma celebrity, ni wapoa tu wa IG.
Alafu unawajibuaje? Una accept ama unawapatia namba alafu?
Sinawapea namba. Alafu tunajua inakuwa aje. Ni link up maybe ama
So ushai kulink up na mademu IG tu sana. Yaani vitu unafanya.
tumpatana.
Mnapatana, alafu mkipatana inakuwa ni affair ama ni ile tu.
Sinakuwa noma. Tunajua venye itakuwa.
Eish, mtu wangu, hauna demo moja specific ambayo unasema kwamba this is my girl? Hauna demo moja. Na hautafuti. Celebrity crush, demo ambao unamkufia
Wa Kenya ama?
Kenya, yeah, specifically Kenya.
Mi sina.
Hakuna. Hakuna demo anakuumiza kichwa hapa Kenya. East Africa.
Sijui invest hadi kwa mademu.
East Africa? Hamna. Okay, chukua hii nafasi kuweza kupatia word of advice my youth wanakufahamu kwa maneno ambayo ni ya busara sana. Unaweza kuambia?
Mavijana. If you don't come from a rich family, a rich family must come from you.
If you
There's no greater motivation than seeing the struggle of your parents. Kama uliona wazazi wako wakuraise wakustruggle, hata sifai kuambia kitu ndugu yangu. Kama hiyo kumotivate, unangoja nini? Unangoja Yesu akuje tena?
Habari ndio hiyo mtu wangu kutoka kwa Wizzo 58 kwenye Mseto East Africa. Salute. Thank you bro.